From Nyandarua County, our Senator John Methu, naomba kwa heshima kuu niweze kukualika mahala hapa tuongoze kwa awamu inayofuata. Karibu mheshimiwa.
Asante sana kiongozi ambaye lakini quality yo githweri kinene munene ndingĩhota nakĩo. Reke niĩ njarie kĩrĩa ngũhota. Viongozi wetu wa kanisa ambao wako na sisi siku ya leo, kiongozi wetu mkuu Your Excellency Rigathi Gachagua, Deputy President, Your Excellency Kalonzo Musyoka, the 10th Vice President, Your Excellency Eugene Wamalwa, Deputy Party Leader wa chama yetu ya DCP, Senator Cleopas Malala, na viongozi wengi ambao wamekuja kuungana na sisi, senators, members of the National Assembly, members of the County Assemblies present, family ya wa Martin aria othe mukite, andu a Mitahato, andu a Githunguri, andu a matura mothe, Mwathani agocwo. Tumsifu Yesu Kristo. Bas mimi nimepatiwa kazi ngumu sana na Senator Thang'wa, and were it not that he is my very good friend, I would of course not have agreed. Kwa sababu iko watu wengi sana hapa, wamekuja marafiki zako wengi sana hapa. So ilikuwa rahisi wewe kwa sababu unawajua ndio wapatie nafasi. Sasa umetaka nikuje, ndio mtu mwenye hatapata nafasi aseme Karungo alikuwa ameniambia nitaongea. Senator wa Nyandarua ndiye alinikataza. Na ni sawa sawa tu, hakuna shida. Kwa sababu watu wengi hapa mimi naona ni watu ya hapa Kiambu. So watu ya Kiambu na watu wa mahali ingine ambao mtakasirika, mtanisamehea kwa sababu hiyo vitu yenye nitafanya. Mimi nimeambiwa na Senator Thang'wa nikubalisha nyinyi wote muongee. Mtu yote mwenye anataka kuongea nimeambiwa nikubalisha nyinyi wote muongee. Hata kanisa tena imesema mtu yote anataka kuongea muongee. Familia ya Martin imesema mtu yote anataka kuongea aongee. So mtu mwenye atakosa kuongea ujue ni mimi nimemkataza. Hapana familia, hapana kanisa, hapana watu ya hapa. Unaweza kuniwekea hiyo mzigo. But take this very early opportunity, my brother and friend, Senator Karungo and your family, pass my most sincere condolences to you on my own behalf and on behalf of my family. I was with my daughter this morning, who is your very good friend. Nikamwambia ninakuja hapa, niambia nifikishe rambirambi, my son and my wife na mama yangu. She really wanted to come lakini hajakuja. You know my mother is your friend. Lakini wote wamesema pamoja na watu wa Nyandarua tukuje tulete rambirambi zetu wewe kwa kupoteza mama pamoja na familia yote hii. Najua Your Excellency, kwa sababu ya urafiki yangu na Senator Karungo, imekuwa urafiki yangu mimi mwenyewe, tena mimi nikajitafutia marafiki kwa familia yao. So I have very many friends in their family. Huyu amesoma hapa, yule anaitwa Kihara, ni rafiki yangu, na unajua yeye ni mwalimu. Shida yake ni kunisomea kwa sababu ya kukosa kuchana nywele, na ndugu yake anachana nywele. Hakuna shida, ni rafiki yangu. Iko mwingine anaitwa Wanyoike Witu, rafiki yangu sana, na wengine wengi hapa pamoja na Father Michael. Na nimegundua inakuwa rahisi sana kuwa father ukiitwa Kinuthia, because father ambaye alituhubiria anaitwa Kinuthia. Father Michael anaitwa Michael Kinuthia. Father ambaye aliongea kwa niaba ya diocese anaitwa Father Kinuthia. So Kinuthia fanya mambo, sijui shida ilitokea wapi, ilifaa hata wewe ukuwe father kwa sababu hiyo mambo inaenda sawa sawa. So we shall be very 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 quick. On his behalf also we want to thank everybody who made time kuja hapa Mitahato nyumbani, kuja pale bustani, kuja kuomboleza na familia yake kwa sababu ya kupoteza mama. It is very difficult to thank all of you, lakini tunataka tuwashukuru sana. Maybe only one small thing that I would want to mention, because Senator Thang'wa has mentioned it. First is to apologize to you, the family, the kind of pain that you underwent, especially on Friday. I know Wanyoike was here because I came with the brother here at night. Poleni sana. Hiyo ni tabia mbaya ya wanasiasa, na wanasiasa wenye tabia mbaya ndio watu wanafaa kuchukuliwa hatua kali. Mambo ya kukataza uwanja, mama, hata ukiondoa Karungo, mumesema mzee mwenyewe alikuwa mwalimu. Hata kwa heshima ya mzee Ithe Martin, inafaa tu kabisa tupatiwe nafasi ya kuja hapa. Lakini watu wabaya hawakosekani. Na unajua ukiwa mtu mbaya unashikana na watu wengine wabaya. Na mushara na mukundu akundu kagatake. Na mushara ya, na mushara na mwiji aiyagatake. Na mushara na muragani oraganagatake. Na mushara na githinji athinjanagatake. So hiyo shida inatokea tu kwa sababu ya mushara na mukundu anathinjana take, na mpaka maneno hapa inakuja inakuwa ngumu sana. Kwa hivyo poleni sana. Tuna viongozi wengi na wamesemekana wote wataongea. Wacha nione ndio tuone Senator, hii watu wote wataongea. Nimeona bado is saa 9 na dakika 15. So iko haraka ya kwenda wapi?
Si tulikuwa nafanya maombolezi hapa mpaka sasa. Hakuna mahali ya kwenda. Wacha nione watu wanasimama kiti ya MCA anywhere in the republic ndio uone watu wataongea. Wapi watu wanasimama kiti ya MCA mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Haya, hii watu yote ni watu wanaomba kiti ya MCA kwa chama mbalimbali mahali tofauti tofauti. Wapi wale wa Ngewa hapa kwanza niwaone wainue mkono, mtu anatoka Ngewa. Yeah, watu hapa hawa watatu, these are the people from this particular ward wanaomba kiti ya MCA hapa. Kwa niaba ya watu wote, wakipatia hiyo microphone Senator Thang'wa, watasema wanataka kuleta rambirambi zao, wanasimama na familia yako na wanakuombea. So hii watu yote wamesema vile nimewasemea vile tu wangekuja kusema wote. So hii watu wote si wamepata nafasi ya kusema kana hena undu ũngĩ mekwenda thima tikwenda kuga nĩ makinyia ndũmĩrĩri itũ ya macakaya Senator nĩ tũrakũhoera kĩndũ kĩrĩa ndĩramenya mekwenda kuongerera na nĩngũmaugĩra nĩ niĩ mũnene wakĩo. Nĩ mangĩarĩkĩrĩria na kuga mũndũ ũcio ũramũimĩte kĩharo nĩ tũkũmũingata na one term. Rĩu nĩ ndĩramenya ũguo nĩ mangĩauga na nĩ ndamaugĩra ithuĩ to ũguo mũngĩakiuga. Yeah, sasa wacha nione wale wanasimama kiti ya bunge hapa na mahali ingine, hapa na mahali ingine, hapa na mahali ingine, hapa na mahali ingine. Hey, hii watu ni wengi sana. Hii, yeah, very good. Sasa hii watu, wacha kwanza tuanzie wale wa mahali ingine ambao si wa hapa Githunguri. Yeah, hii watu yote ni wa mahali mingi sana, akina Karisho, akina Jiji, akina watu wengi sana hapa. Mimi nimeona nyinyi wote. I will not be able to mention all of you by name because mnaona masaa imeenda, lakini on your behalf nimefikisha rambirambi zenu na mimi najua vile mngetaka kusema. Nafikisha rambirambi zenu kwa Senator Karungo na familia yenu. Kihara ni uraigua andu aya marũgamĩte mauga atiriri, athuri na atumia nĩ mamũrehera rambirambi ciao na mwamũkĩre rambirambi ciao. Kwa hivyo asanteni sana na rambirambi zenu zimefika. Na wote wanasema, hata hao wamesema one time hakuna shida, wote hata hao wameungana na mimi na mambo yote iko sawa sawa. Sasa wacha nione wale wanatoka hapa. Wale wanatoka hapa. Huyu anaitwa Shiru, anatoka hapa, anaomba kiti ya ubunge hapa Githunguri. Yule anaitwa Kimani, anaomba kiti ya mbunge hapa Githunguri. Huyu anaitwa Jenga wa Mabati. Na Jenga wa Mabati anataka kuninyang'anya microphone. Haya basi, hata nasikia hiyo watu wengine watanipiga makofi pale, wacha tu waseme very quickly.
God is good and all the time. Mimi yangu ni kuleta rambirambi kwa familia ya Karungo, kumwambia tuko pamoja na tuko na pole mingi sana kwa familia, na tumeshikana na yeye na tuko sawa na tuko one term, na mkubwa wetu DCP hapa Githunguri, nyumba tumejenga imekamilika, inabaki Jenga Mabati na familia yake waingie kwa nyumba waanze kupata watoto, na ikiwezekana wapate watoto 13. Asante sana.
Asante sana, thank you very much, Jenga. Mungu akubariki na hiyo watoto umeomba na ni sawa sawa. Wacha nione wale wanaomba kiti ya woman rep hapa na mahali ingine. Wengi wanatoka, huyo anaitwa Dorcas anatoka huko Laikipia, ni wa chama ya DCP, anaitwa Liz Mbugua, Mheshimiwa Deputy Majority Leader huko Murang'a. Huyo anaitwa Mama Miradi. Alikuwa senator kama mimi, sasa anaomba kiti ya woman rep na ameniambia niseme kwa chama ya DCP. Very good. Yeah, nimesema kwa chama ya DCP. Nataka wale ambao wanajatoka hapa Kiambu. Kiambu, huyu anaitwa Mheshimiwa Grace City, MCA wa Kanyenyaini, anaomba kiti ya woman rep huko Murang'a. Na huyu anaitwa No, nataka useme kwa sauti yenye utaomba nayo kura. Yeah, Wakili Wangechi anaomba kiti ya woman rep Nyeri. Very good. Yeah, Wakili Wangechi, I remember you. Yeah, Dr. Martha Njeri Mbugua, Kiambu. Nataka wale si wa Kiambu kwanza. Anybody else who is not from Kiambu? Anybody who else who is not from Kiambu? Yeah, sasa huyu anaitwa Wakili Phyllis anaomba kiti ya eh? Na mbona unasema ni Phyllis? Mimi najua Phyllis ni huyu, nilikuwa nadhani Phyllis ni wawili, unajua ni jina la kubatizwa. Mbona unataka kunichanganya wewe deputy party leader hata kama? Yeah, anaitwa Mheshimiwa Mumbi Gathecha anaomba kiti ya Amesema Gen Z kutoka Kiambu, the youngest ever woman rep kutoka Kiambu. Thank you very much. Huyu anaitwa Wakili Phyllis, anaomba kiti ya woman rep, anaomba na chama yetu ya DCP. Huyu anaitwa Yeah, Rosemary Muthoni Kinuthia na Kinuthia iko na nguvu. Yeah, very good. Huyu anaitwa Angel Mbuthia. Anaomba kiti ya woman rep hapa Kiambu. Yeye ndiye National Youth Leader wa chama ya Jubilee. Huyu anaitwa Muthoni. Anaomba kiti ya hata yeye ni wakili. Okay, haya, huyu anaitwa Wakili Muthoni. Anaomba, mawakili wote wanataka kuja bunge, Your Excellency, na ni kitu mzuri sana. Anaomba kiti ya woman rep hapa. Hapa Kiambu. Wakili Wanjiru Wanjiku, Wakili Wanjiku anaomba kiti ya woman rep hapa. Huyu anaitwa Mercy Nungari, anaomba kiti ya woman rep hapa Kiambu. Very good. Huyu anaitwa Wangui, anaomba kiti ya woman rep hapa. Thank you very much. Sorry. Na anaishi hapa Ting'ang'a. Hiyo ni another bonga point. Anaishi hapa Ting'ang'a. Mkumbuke yeye kwa sababu ni mtu hapa Ting'ang'a. Haya, wapi watu wanaomba kiti ya senator? Sorry, just wait. Just wait, goja. Anaitwa Wanjiru anaomba kiti ya woman rep. Thank you very much. Wapi watu wanaomba kiti ya senator? Mahali ingine first. Huyu anaitwa Dr. Kanchory, ni wakili, anaomba kiti ya woman rep ya Kajiado. Ah, sorry basi. Anaomba kiti ya senator ya Kajiado. Poleni sana. Sijui mbona akili yangu kutoka ulipo ni confuse Malala, bado akili yangu imegoma pale. Malala ndiye ameniletea hiyo shida. Huyu anaitwa Dr. Peter Mbae, anaomba kiti ya not woman rep, anaomba kiti ya senator huko Nakuru. Huyu anaitwa Wanjohi, anaomba kiti ya senator huko Nyeri. Huyu anaitwa Wanjohi. Sasa anaomba kiti ya senator, anaomba kiti ya MP Kabete. Tulitoka kwa MP. Huyu anaitwa Wambui Kihongi, Senator Kiambu. Huyu ni kijana wa chama yetu anaitwa Ken Babu, anaomba kiti ya senator huko Nairobi. Thank you very much. Iko mtu mwingine anaomba kiti ya senator anywhere else? Ni ngumu sana maseneta kupatikana. Unajua hii raundi tumepata maseneta wazuri sana. Kwa sababu Kiambu tuko na senator mzuri. Hapo Murang'a iko senator mwingine mzuri. Nyandarua ndiye tena mzuri zaidi. Laikipia iko senator mzuri. Yaani maseneta hapa iko watu wazuri wazuri sana. Hata huko Kirinyaga. Iko mtu mwingine senator? No, huyu mheshimiwa wa hapa Kahawa Sukari anaitwa Odhis. Ya, Kahawa ameamua yeye afike mbele. Ma MCA ndio walikuwa wanakuja baadaye. Lakini kabla hatujafika kwa ma MCA na, before Senator Thang'wa became a politician, when he was in Beijing, alikuwa huko kwa sababu yeye alikuwa mtu ya mtu wa mohoro ni kuga atia? Ya mtangazaji, alikuwa mtu ya mtangazaji. So najua wako wengi sana hapa watangazaji. Hebu tuone watangazaji ambao wamekuja hapa pamoja wakiungana na watangazaji na pamoja na producers pamoja na waimbaji. Hiyo group moja isimame tuwaone. Ate Dada Sara. Acha Dada Sara. Haya, njoni hapa muonekane watangazaji because unajua nyinyi sauti yenu inaonekana, inajulikana kuliko vile iko hapa. Kujeni hapa very quickly. Mara ya kwanza, mara ya pili. Ya, hata Rose Gakuo amekuwa mtangazaji. So nitawakubalisha tu waseme jina na just one word. Tutaanza na huyu kijana mama anaitwa Dada Sara.
Muriega Mwathani agocwo. Njĩtagwo Dada Sara kana wa Suguni na ndirĩ kwa Ruto. Nĩ one term.
Tacokera wega wa Cũgũni no igũrũ mahũra rũhĩ wega.
Nyamũ ithe mũtirĩ nĩ ĩmwe. Na mheshimiwa ũkĩnjĩte wa Mũnyoro tũkĩrĩe gakũkũ. Nĩ ndĩonire bado no comedian araigire ni fire si fire.
Shake shake.
Mwathani agocwo. Niĩ nani njĩtagwo Shake Shake, niĩ ngoragwo kũrĩa mwena wa TikTok na ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa MC harĩa Githurai 44.
Mũrĩega andũ a mĩtahato, harĩtwa njĩtagwo Felix Njenga wa Nderi kana Njenga Reporter kũrĩa Kiambu nĩguo manjĩtaga Njenga Reporter. Ndutagĩra mheshimiwa witũ senator wĩra na ndĩ mwandĩki wa magathĩti, nyandĩkaga ngathĩti ya The Star. Nĩ thengio, asanteni.
Thengi mũno Njenga Reporter. Haha twĩna ngatha itũ ya rũrĩrĩ, mũirĩtu wa kuma gwitũ Nyandarua, Muthoni wa Kĩrumba.
Tumukumie Yesu.